Salamu kwa wote ambao wanaotusikiliza na kutega sikio kwa kusikia maneno ya Mungu tunapoyatangaza ulimwenguni kote. Salamu hizi ziwafikie nyote mnaotufuata kwa kusikiliza neno la Mungu. Leo tumependelea tuweze kuongea kuhusu neno ambalo linaitwa mtu kuongeza uwezo ni kutumia hekima na maarifa. Hili ndilo neno tutakwenda kuzungumza kwa siku ya leo kuhusu hekima na maarifa. Inatubidi kuongeza uwezo, na katika kuongeza uwezo inatubidi kuwa kutumia nini? Hekima na maarifa. Kwa hiyo inatubidi tumkaribishe Mungu ndani yetu, tumkaribie Mungu na kumkaribisha ndani yetu ili apate kutupatia hekima yake itokayo juu kwake iweze kutuongoza maishani mwetu. Tunasoma mara moja kwa kukomboa muda. Tuangalie neno linalohusikana na hekima na maarifa pia. Tuangalie neno katika kitabu cha Mithali, Mithali sura 24 mstari wa 5 hadi 9. Tuangalie Mithali anatuambiaje. Amina, amina. Tusome Mithali 24 mstari wa 5 hadi 9. Inasema hivi: mtu mwenye hekima ana nguvu, naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa washauri huja wokovu. 7. Kwa mpumbavu hekima haipatikani, hafumbui kinywa chake langoni. Mtu akifikiri kutenda maovu, watu watamwita mtundu. Fikra za mpumbavu ni dhambi, na mwenye mzaha huwachukiza watu. Bwana tusaidie sana. Hapa tumesikia namna neno la Mungu limetuambia ya kwamba mtu mwenye hekima atakuwa na nguvu. Mtu akiwa na hekima ana nguvu tayari za kupambana vita. Huwezi kupambana vita bila kutumia hekima. Huwezi kupigana na adui yako bila kutumia hekima. Maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba iweni na akili, iweni na busara, kama iweni werevu kama nyoka. Maana werevu, huwezi kufanya jambo bila kutumia werevu ukashinda. Shetani ikiwa anatumia werevu na ujanja wa kudanganya watu ili awapotoshe, Biblia inatuambia na sisi tuwe werevu kama hivyo, samahani, ili tupate kushinda vita tunavyokumbana navyo. Biblia imetufunza vizuri sana na kutuonyesha namna mtu akiwa na hekima, huyo tayari ana nguvu ya kupambana vitani. Na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Hekima ikiambatana na maarifa, unakuwa mwenye kuongezwa uwezo, unakuwa powerful, unakuwa yani mtu mwenye uwezo ambaye anaweza kutawala mambo ambayo yanayomkabili. Maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa washauri huja wokovu. Maana ukitumia akili ikiwemo hekima na maarifa, hapo Biblia inatuonyesha kwamba utafanya vita, na pia pakiwepo wingi wa mashauri yaliyo mema, wokovu utakujia Wokovu utakufikia, wokovu utakaa ndani yako, utapata kukombolewa, utapata kuokolewa na kila majanga yoyote yale, na kila maovu yoyote yale, utakombolewa na kila ubaya wowote. Ubaya ambao utakufikia, Bwana atakukomboa, kwa maana umeitumia hekima itokayo kwa Mungu aliye juu. Tuangalie sasa mpumbavu naye. Je, atapata kitu gani au atapata hekima? 7. Kwa mpumbavu hekima haipatikani, hafumbui kinywa chake langoni. Tumesikia hapo namna mpumbavu yeye hawezi kuwa na kitu kitwacho hekima au akili. Ndani yake kunajaa upuuzi tu na upumbavu mtupu. Mtu afikirie kutenda maovu, watu watamwita mtundu. Mtu ambaye anayefikiri na kuwaza kutenda maovu, ati watu watamuita mtundu. Na tunajua mtu kuitwa mtundu ni mtu ambaye yuko barbar, ni mtu ambaye haeleweki eleweki, ni mtu ambaye hashikiki, ni mtu ambaye yani hafahamiki yuko kwa upande gani. Huyu ndiye mtu ambaye Biblia imemuita mtu mpumbavu, eti watu watamuita mtundu, mtu asiyekuwa na maelekezo yoyote, mtu asiyejulikana iko kwa upande gani, mtu ambaye iko barbar, haeleweki. Bwana Yesu atusaidie ili tusipatikane katika watu hao wapumbavu. Maana ukifikiri upumbavu, ukifikiri na kutenda mabaya, ukifikiri kutenda mabaya, utaitwa mtundu na utakuwa katika kundi la wapumbavu. Fikra za mpumbavu, tunakuwa kwa mstari wa 9. Fikra za mpumbavu ni dhambi, na mwenye mzaha huwachukiza watu. Bwana tusaidie. Mtu mwenye iko mtundu, mtu mwenye iko barabara, ambaye huyu Biblia inamuita kwamba ni mpumbavu, yeye hutumia mizaha na kuchukiza watu wengine. Ni mtu anayefikiri kutenda maovu. Ati fikira za mtu huyu ambaye ni mpumbavu ni dhambi. Yeye akifikiri kila kitu ni dhambi tu ndio huwa anaelekea kufikiri. Na huyu mtu mwenye mzaa eti huchukiza watu, kwa sababu Biblia, ndio maana Biblia inatuambia aseme heri mtu yule ambaye hakwenda kwenye baraza wala hakusimama kwenye baraza la wenye mizaa. Biblia inatuambia tusisimame barazani pa wenye mizaa, maana mtu mwenye mizaa huwachukiza watu. Uangalie vizuri unapoelekea katika hali ya mizaha, huwa inatokea chukizo kwa wengine. Mtu anaweza kuleta utani, mtu anaweza kuleta mizaha, ukakutana anakuchukiza, anakukwaza, anakuumiza, lakini huku yeye anacheka. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba huyu mtu mwenye mzaha huchukiza wengine, huchukiza watu, na mtu mwenyewe anachukiza watu wengine, huyu hafai mbele za Mungu. Ndio maana tunapaswa kuachana na neno liitwalo mzaha, maana mzaha Biblia inakataza tusiwe wenye mizaha, tusiwe wenye kufanya jambo liitwalo mzaha, maana mzaha unachukiza watu, mzaha unaleta magomvi, mizaa inaleta kupumbazika, mizaa inaleta kutokujitambua wewe ni nani na wewe ni mtu gani na waweza kuongea nini na hauwezi kuongea nini. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tuwe wenye kuongezewa uwezo kupitia njia ya hekima na maarifa. Tuangalie neno ambalo linapatikana katika Isaya katika kitabu cha Isaya sura 5 mstari wa 13. Tuangalie neno linatuambia namna gani. Tuangalie Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana, na Bwana atutie nguvu ili kwamba Tuzidi kusonga mbele katika kuizingatia hekima itokayo kwa Mungu aliye juu. Tukimkaribia Mungu na kuwa ndani yake na kuwa karibu naye, atatupatia hekima itokayo kwake, na hekima hiyo itatuongoza maishani mwetu. Tunasoma mara moja Isaya, kitabu cha Nabii Isaya sura 5 mstari wa 13 unatuambia hivi: kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Bwana tuhurumie sana. Kutokuwa na hekima, kutokuwa na maarifa unafanya watu kutekwa katika mateka, katika mitego ya adui. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba watu wa Mungu wanaangamizwa, wanatekwa nyara katika mitego ya mwovu, wanatekwa kwa sababu ya kukosa nini? Kwa sababu ya kukosa kuwa na maarifa. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tuwe watu wenye maarifa katika ulimwengu huu, ili kwamba tujue kuhesabu njia za mwovu, tujue kuzigundua na kuzivumbua na kuzitambua, ili kwamba tuweze kuziepuka, ili kwamba tuepuke mipango ya adui zetu, ili kwamba tuweze kuepuka mitego ya adui, tusije tukanaswa na mitego hiyo kwa sababu ya kukosa kuwa na maarifa na hekima zitokazo kwa Mungu. Pendwa unayenisikia, mwambie Mungu akupatie hekima. Tumwambie wote Mungu atupatie sote hekima zitokazo kwake, ili kwamba zipate kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku. Acha tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Mithali. Tuangalie Mithali sura 7 mstari wake wa 4, ili kwamba tuweze kuiambia hekima iwe umbo letu, iwe ndugu yetu, sorry, iwe ndugu zetu. Hekima awe ndugu yetu. Hekima tumuite awe umbo letu. Hekima tumuite awe dada yetu. Hekima awe maishani mwetu. Tumuite hekima awe rafiki yetu wa karibu, ili kwamba tupate kuzishinda hila za mwovu, tupate kuwashinda wajumbe wa mwovu, ili tupate kuenenda sambamba na mapenzi ya Mungu. Tunasoma mara moja Mithali 7:4 inatuambia hivi: mwambie hekima, mwambie hekima, wewe ndiwe umbu langu, mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Bwana tusaidie sana. Ati tumwambie, tutake sana kuita jambo hekima likae na kuishi ndani yetu. Yaani hii hekima inatubidi iwe kama vile mtu na ndugu yake. Tuambatane na hili neno liitwalo hekima. Eti hekima, wewe ndiwe umbu langu, ndiwe ndugu yangu wa karibu. Tumwambie hekima awe ndani yetu, awe kama vile tunavyoambatana na ndugu zetu. Hekima nayo tuiambie iwe ndani yetu, ikae ndani yetu, iwe umbo letu. Na tumuite pia, tuite hii ambayo ni ufahamu iwe jamaa yetu, kama vile iwe kama dada yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nafikiri mtu na dada yake huongozana vizuri, mtu na kaka yake au na ndugu yake huongozana vizuri na kuambatana vyema. Bwana anatuambia kwa neno lake ya kwamba ati tuite hili jambo hekima liwe umbo letu, liwe kama ndugu yetu, liwe ndugu wa karibu, liwe pamoja nasi. Tumuzingatie hekima maishani mwetu, awe kama dada yetu. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba tufurahie Kuwa watu wenye kuambatana na hali hii ya hekima na ufahamu upate kuwa ndani yetu, sababu neno la Mungu limetuambia katika Isaya ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tusipotumia maarifa tutachukuliwa matekani, lakini Bwana tusaidie ili kwamba tusiweze kuchukuliwa matekani kwa ajili ya kukosa nini? Hekima na maarifa. Tuongeze neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25 hadi 31. Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani. Wakorinto wa kwanza sura 1 25 hadi 31. Neno la Mungu linatuambia likisema, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye hekima, wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. 27. Bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. 28. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo havitoki vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Sasa tuangalie kujisifu kwetu, tujisifu hii hekima ambayo inatoka kwa Mungu, ikiwemo ndani ya neno gani ambalo litatufanya tujisifu. Kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Hiyo ndiyo itatupatia kujisifu na kuwa na fahari, ikiwa kama tuko na Bwana maishani mwetu, ikiwa kama tunatembea sambamba na mapenzi ya Mungu na tumemkaribisha Mungu ndani yetu na tumemkaribisha mwanaye wa pekee ndani yetu, anatuongoza katika maisha. Hapo ndipo tutajigamba na kujidai na kujisifu kwamba hakika sisi ni wenye hekima, kwa sababu tutakuwa tumepewa hekima kutoka kwa Mungu katika maisha yetu. Hapo itakuwa wazi kabisa sisi kujisifu, kwa sababu tunamtunza Mungu maishani mwetu. Mungu akiwa ndani yetu nasi ndani yake, hapo tutakuwa tu waheri. Biblia imetuambia katika hii mistari ambayo tumeisoma ya kwamba Yesu ndiye ametufanya kuwa na hekima itokayo kwa Mungu. Yesu amefanyika hekima itokayo kwa Mungu, kwa sababu ati upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Ndiyo maana unapoangalia wakati Yesu alikwenda kumfufua Lazaro, dada zake walimwambia, walimtumia ujumbe ya kwamba Bwana, rafiki yako anaumwa. Yesu akawaambia kwamba nitakuja nimponye. Yesu akawaambia ya kwamba ugonjwa huo ambao Lazaro anagonjwa hautamuua, hauko wa kumwelekeza kwenye umauti au kwenye kifo, bali ugonjwa huo ni wa kuleta utukufu kwa Bwana. Ati ugonjwa huo hautamuua Lazaro, lakini ugonjwa huo ni wa kuleta utukufu mbele za Bwana. Hiyo ni hekima ya Mungu ambayo kwetu wanadamu inaonekana kama vile upuuzi, inaonekana kama vile upumbavu. Yaani hekima ya Mungu kwetu sisi wanadamu ni kama vile tu kitendawili. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atutie nguvu ili kwamba tutembee na hekima za kimungu wala si hekima za dunia hii. Ati Mungu akaifanya hekima ya dunia hii kuwa upumbavu na upotovu. Bwana asifiwe sana. Eti kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Mahali wanadamu nguvu zetu zinapoishia ndipo Mungu huanzia. Mahali akili zetu zinakuamia na kuteleza na kufikia mwisho ndipo akili za Mungu huanzia kutumika kazi. Ndiyo maana dada zake Lazaro walimwambia Bwana Yesu ya kwamba wakati alikuja kwamba amponye, sasa akakutana amekufa. Ndipo wakamwambia, Bwana, tazama umekuja, lakini kaka yetu Lazaro ameshafariki, na huku sasa umetuambia kwamba ugonjwa huu hautamuua bali utaleta utukufu kwa Mungu. Unaona sasa, unaona hapo, yaani ilikuwa kama vile ni changamoto kubwa sana kwao kusikia kwamba mtu ambaye Yesu aliwaambia kwamba ugonjwa hautamuua bali utaleta utukufu kwa Mungu, ikawa kama vile ni kitendawili kwao. Lakini Mungu anayejua udhaifu wetu alitambua kwamba yataleta utukufu kwa kumfufua, bali wao hawakutambua na kujua kwamba ugonjwa ambao ameumwa Lazaro utaleta utukufu wa Mungu kwa kufufuliwa. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana sasa wakamwambia, sasa Bwana amekufa tayari na amezikwa na amemaliza siku 4 kaburini, kana kwamba Yesu atashtuka kwamba sasa ameshafariki na kazikwa, na sio siku moja wala jioni moja tu amemaliza kwenye kaburi, kwamba Yesu atashtuka. Lakini Yesu hayakumshangaza hayo, maana alijua kenye kitatokea. Lakini kwa wanadamu ilikuwa ni upuuzi, hawakukuwa wanatambua chochote kile. Ndio maana sasa dada zake Lazaro wakamwambia, Bwana, rafiki yako amekufa na amekwisha kuzikwa, amemaliza siku 4 kaburini. Ati Yesu akawaambia ya kwamba nionyesheni, nipelekeni mahali amezikwa ili niweze kumfufua. Ati wa dada zake wakamwambia Yesu, Bwana, tunajua, tunaamini kwamba utamfufua kweli, lakini kwa ufufuo huo wa mwisho ndipo utamfufua, maana ndiyo mwisho wa akili ya wanadamu. Walikuwa wamefikiria kwamba kweli amesema hivi, kama wanadamu wamefikiria kwamba Yesu amesema atamfufua, wakasema hatupingani na wewe, hatutabishana na wewe, lakini tunajua hata kama utamfufua take alishakufa na ameshamaliza siku 4 kaburini, utakuja umfufue kwa ufufuo wa siku za mwisho, kwa wakati wa mwisho. Na hali akili zetu zinaishia ndipo Bwana anaanzia. Ndiyo maana neno la Mungu limetuambia ya kwamba hapa kwa 25, eti kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Pale mahali sisi tunaona hivi haviwezekani, hivi haviwezi kutokea na havitakuja kutokea, hivi haviwezi kufanyika na havitakuja kufanyika, hapo ndipo Mungu huonyesha hekima na nguvu zake zaidi kuliko jinsi tunavyoona sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana, na Bwana atukuzwe zaidi kuliko wote na vyote. Ndio maana wakati malaika anamwambia Sara kwamba utapata mtoto na mwakani, mwaka kama huu utapakata mtoto. Akasema ati akaguna, akacheka, akasema sasa hawa wenzangu ambao wametoka kwa Bwana, naona ni malaika wa Bwana, sasa wamekuwa kama vile wamepitiwa, wamechanganyikiwa au vipi? Mimi kwanza ni mzee mkongwe na sioni tena siku za wamama, kwa sababu katika akili na hekima za kibinadamu tunaambiwa kwamba mwanamke akishaingia kwenye siku kwenye miaka ya kadhaa ya menopause, menopause ikiingia mwanamke hawezi akapokea ujauzito, mwanamke hawezi akazaa. Kuna miaka ambayo hekima na wataalamu wa dunia wamekadiria wakasema kwamba mwanamke anapofika kwa wakati huu na kwa miaka hii na umri huu hawezi kuwa mjamzito, hawezi kupakata mtoto, hawezi kuzaa mtoto. Lakini kwa hekima hizo ni za kibinadamu, za kiulimwengu. Lakini kwa hekima za kimungu Sara alipakata mtoto, alipata mtoto, alizaa mtoto ambaye ni Isaka katika hali ya uzeheni, ambapo hakukuwa anaona tena siku zake za wamama. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu yeye hubadilisha vibaya kuwa vyema. Yeye Bwana hubadili akili za wenye akili za dunia hii na kuweza kuzifedhehesha ili kwamba jina lake na ukubwa wake udhihirike na kutukuka. Bwana Yesu atukuzwe na Bwana ahimidiwe zaidi milele na hata milele. Atibali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia hii sasa awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu ili vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Amina, amina. Ndio maana sasa wakati dada zake Lazaro waliposema, Bwana, tunajua na tunaamini kwamba kweli utamfufua, lakini ni kwa wakati wa mwisho. Yesu akawaambia, nionyesheni kaburi mahali mmemzika. Akafanya au contraire na yale walikuwa wameaminia na kuwazia. Bwana akafanya yaliyo tofauti na yale ambao dada yake Lazaro ambao ni Martha na Mariamu walimwambia kwamba tunaamini, tunajua utamfufua, lakini kwa wakati wa mwisho ndipo utamfufua. Lakini sababu nguvu za Mungu zinapita nguvu za wanadamu, hekima za Mungu zinapita hekima za dunia hii. Yesu aliongozana nao kwenye kaburi na akamfufua zaidi ya jinsi walivyofikiria kwamba atakuja mfufue kwa siku za mwisho. Bwana pewe sifa sana. Ndiyo maana wenye hekima ya dunia Bwana alizaraulisha hekima zao na akazifanya kuwa upuuzi, na hekima ya mwili Bwana akaipumbazisha ili kwamba aonekane kwamba yeye ni puissant, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uwezo wote, yeye ni mtawala wa vitu vyote na mambo yote na watu wote. Maana Bwana halinganishwi na mtu yeyote yule. Bwana hapimanishwi na kitu chochote kile. Hata kuja kutokea mwenye atakuwa zaidi ya Mungu. Ndio maana Mungu kaplanire hivi vyote ili kwamba utukufu wake ubaki imara, ubaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe na Bwana atusaidie ili tutembee katika hekima za kimungu, wala si hekima za kiutamaduni, wala si hekima za masomo, wala si hekima za kufunzwa na watu, wala si hekima za dunia hii, bali ziwe ni hekima zitokazo kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hiyo ndiyo itatufanya sisi kujivunia kwa sababu tumemwamini Bwana Mungu aliyevifanya vyote.
Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Amen, amen, amen. Hii ndiyo hekima iliyotoka kwa Mungu. Ndiyo maana Yesu anatuambia kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima, na mtu hata kuja kwa Baba bila kupitia kwa njia ya Yesu Kristo. Hapa tunaona faida ya kumzingatia Yesu na kuwa ndani ya Yesu naye ndani yetu. Hapa ndipo tunapata kuwa na faida ya kuhekimishwa na Yesu Kristo na kuelimishwa na Yesu Kristo na kupewa akili na Yesu Kristo na kupata maarifa yatokayo kwa njia ya Yesu Kristo aliye hekima itokayo kwa Mungu aliye juu. Tunaongeza kusoma neno ambalo linatuonyesha kwa ajili ya hekima ya dunia na Mungu alizifanya kuwa ni upuuzi. Mungu amefanya hekima za dunia hii kuwa ni upuuzi, bali wanaopashwa kujivuna ni hawa ambao wamemruhusu Yesu kuwa maishani mwao, ndio wataona furaha juu ya Bwana, ndio wanakuwa na fahari kwa sababu wamemjua Bwana Mungu aliye hai. Tunasoma mara moja Wakorinto wa kwanza sura 1 mstari wa 17 hadi 21. Tuangalie neno linasemaje ili kwamba tuweze kutafakari neno kubwa ambalo Biblia inatuomba kwamba tuwe wenye hekima, na si hekima za masomo za shuleni, si hekima zitokazo kwa ulimwengu huu, kwa wafilosofe, kwa wasayantiste, wala kwa wataalamu wa kila namna, bali ni hekima itokayo kwa Mungu. Ndiyo tunapaswa kujivunia sisi wana wa Mungu tuliomwamini Yesu Kristo aliyetununua. Tunaangalia mara moja neno la Mungu linatuambia hivi, Wakorinto wa kwanza sura 1 mstari wake wa 17 inasema hivi: Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali niihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. 18 tutamalizia kwa 21. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Amen. Bali sisi ambao tunaookolewa, neno la msalaba ni nguvu ya Mungu ndani yetu. Lakini wale ambao hawajui neno msalaba, hawajui habari ya Yesu, wao ni ubatili, wamepotea njia. 19. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Amen. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Samahani. Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? 21. Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu, kwa hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio Kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Bwana tubariki sana. Ametuambia kwa vitu vinyonge yeye Mungu ameviimarisha na kuvitukuza, ili kwamba wenye hekima za dunia wasije wakajisifu. Akawafunulia watoto wachanga elimu ya kimbingu, elimu ya kimungu, ili wasomi, ili wataalamu, ili wasayantiste wa ulimwengu huu wasije wakajisifu na kujigamba na kujidai. Akawapa wale sisi ambao hatukusoma, sisi ambao hatujui maarifa yoyote, sisi ambao hatuna ujuzi wowote, akatufunulia mambo ya mbingu, mambo ya kimungu, ili kwamba aushangaze ulimwengu unaojidai na kujigamba kwa akili za kiulimwengu wala za kiusomi wala za kisayansi. Bwana apewe sifa sana, na Bwana atusaidie ili kwamba tuzidi kumzingatia, tuzidi kuenenda sambamba na neno lake, kwa sababu yeye hupotosha hekima za ulimwengu huu zisipate kuwa na nguvu, ili kwamba waliodharauliwa sisi ambao hatujui utaalamu wowote apate kututukuza na kujitukuza na kujiinua ndani yetu, ili wasomi wasikiapo sayansi ya mbingu waweze kuwewezeka. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana atukuzwe duniani na mbinguni. Amen, amen. Ndiyo maana hapa kwa mstari wa 31 umetuambia ya kwamba kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Mungu, sio kwa sababu ya usomi, sio kwa sababu ya utaalamu wa dunia, bali aone fahari juu ya Mungu ambaye amekaa ndani yetu. Bwana tubariki sana, na Bwana atuwezeshe kuwa na fahari juu ya Mungu wala si juu ya mambo ya duniani humu. Tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo, Yakobo sura 3 mstari wa 13. Yakobo sura 3 mstari wa 13. Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani kwa ajili ya mtu aliye na hekima. 13 inasema hivi: ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Amen. Ati ni nani mwenye ataonyesha kama iko na hekima? Ni nani mwenye atajionyesha kwamba iko na hekima na ufahamu ndani yetu, ikiwa kama hana Mungu mtakatifu ndani yake, ikiwa kama hakumwamini Yesu Kristo ambaye ni njia itakayotufikisha kwa Baba? Ni nani mwenye atajisifu na kujidai na kuonyesha kama kweli mimi nina hekima, mimi nina ujuzi, mimi nina ufahamu, mimi nina utambuzi wa kutambua mambo yote? Ati huyu mtu ambaye ataonyesha kwamba ana hekima na ufahamu ndani ya watu wengine wote, ni huyu mtu atakayeonyesha kwamba kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole, ndiye ataonekana kwamba hakika hizi kazi huyu mtu anazotumikishwa na Mungu, na kwa mwenendo wake mzuri, ati pia na kuchangamana na upole, hapo huyo ndiye atakayeonyesha kwamba ana hekima. Ni mtu kwanza ambaye ana kazi nzuri, ana mwenendo mzuri wa kimungu na ana upole. Mambo haya matatu, huyu mtu anayeyaeneza ataonekana mwenye hekima na mwenye ufahamu mbele ya watu wengine. Bwana tusaidie sana ili atupatie kuwa na mwenendo mzuri na kuwa tunaonyesha kazi nzuri katika mwenendo mzuri na katika hali ya upole. Hapo tutaonekana tuna hekima za Mungu. Mpole na mwenye mwenendo mzuri huwa anaelekea kueneza mambo haya ambayo ni hekima na ufahamu. Kinyume cha hapo, wewe utaonekana ni mpuuzi na mpumbavu. Usipokuwa mpole, usipokuwa mnyenyekevu, usipokuwa na mwenendo mzuri, usipokuwa na kazi nzuri na kazi njema, wewe utaonekana uko kinyume cha neno la Mungu na utaonekana na kujikuta ndani ya wapuuzi na wapumbavu. Tuangalie neno, tumalizie katika neno linalopatikana katika kitabu cha Mithali sura 1, tutaanzia kwa mstari wa 2. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Mithali sura 1 mstari wa 2 unasema hivi: kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati kujua hekima na adabu, huku ndiko kutambua maneno ya ufahamu. Usipokuwa na adabu, wewe hutambui ufahamu. Kujua hekima, kuwa na hekima na adabu, hii ni mojawapo ya kuwa mtu mwenye ufahamu. Mungu atubariki kwa neno hili na Mungu atuongezee kuwa na maarifa na hekima ili